Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hapa sisi tuko hapa sokoni, na sisi twaja sokoni kwa sababu twatumwa na nana zetu na mabibi zetu. Hivi ndivyo Uislamu unavyotakana. Nimetumwa na bibi yangu hapa kuja kumnunulia tangawizi, kuja kumnunulia karoti na vitu vingine, hajiati za sokoni. Kwa hivyo Mtume swalla sallam katika hadithi ilivyokuja asema, kuna mtu aliniuliza ni zipi maskani nzuri, khairul biqa, na ni zipi maskani za shari, sharul biqa ni zipi? Basi Mtume akamwambia sijui mpaka nikamuulize Jibril. Naye Jibril akaja akasema mimi sijui mpaka nimuulize Mikail. Akamuuliza Mikail, akaja na jawabu kwamba khairul biqa almasajid, ay ahabbul biqa almasajid, sehemu bora kabisa ambazo kwamba mtu atakana apatikane ni misikitini, na sehemu za shari kabisa mtu azi avoid asipatikane sana ni sokoni. Kwa nini? Falsafa ya hadithi hii nini maana yake? Maana yake ni kwamba msikitini ni kheri kwa sababu kwatajwa Mwenyezi Mungu, kwasoma Qur'ani, watu waswali, hizo zote ni amali za kheri. Lakini sokoni ni sehemu za shari kwa sababu ndio kunapatikana kila aina ya watu, na kunapatikana warongo hapo, kunapatikana watu wanafanya ghishi hapo kwa sababu wauze, kuna wengine wanataka kudhulumu watu hapo. Sasa hii ndio ikasifiwa kwamba sokoni sehemu ya shari. Lakini je, ni shari kamili? Kila nipatikana sokoni ni mtu wa shari? Hapa na kakaangu ambaye kwamba anauza hivi vitu na mimi ni mteja wake, nikija hapa nanunua hapa, nimuulize, uko sokoni hapa muda mrefu wewe, je, ni hivyo kwamba sokoni ni sehemu ya shari? Hebu tumsikie alafu tuone itakuwaje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sokoni si kweli kwamba ni kuna shari, kwa sababu sana sana tunazingatia hata wakati tunauza pia tunaomba Mungu, na ikifikia ni wakati wa haki lazima utende haki sana sana kwenye mizani, na pia ikifika wakati wa sala, mwadhini akiadhini, inakubalika mtu kusimamisha biashara yake aende mwabudu Allah kwanza, halafu arudie biashara yake. Kwa hiyo ile kusema kwamba eti sokoni ni pale pashari, hapo sioni kama kuna shari zaidi ya venye binadamu mwingine anaweza kufikiria.
Kwa hivyo inapofika time ya swali unafunga na hakuna mtu anayekuibia hapa, unaenda ukatekeleze ibada yako.
Alhamdulillah, hivyo ndivyo tunafanyika.
Mashallah, shukran jazila shekhe, Mungu akubariki na biashara yako na hii soko yetu Mwenyezi Mungu aibariki. Nafikiri tumefaidika vizuri katika hadithi hii ya kwamba tunaweza kufanya biashara sokoni, lakini itategemea wewe ni mtu wa aina gani. Kama ni mtu wa ibada utaonekana, na kama ni mtu wa shari basi wewe utajitia kule alikotahadharisha Mtume sala sallam. Hamehame, twendeni misikitini wakati wa mwadhini, tufunge biashara yetu. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharul bay', acheni biashara muende mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale wanaoambiwa hivyo ni watu wa biashara. Ni mimi Mwakidudu Hassan Sauti hapa sokoni. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.